Habarini za leo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu aliyezushiwa kwamba ameshajiuzulu wakati anatoka ofisini kwake kwenye majukumu yake, Mheshimiwa Catherine Ruge, Katibu Mkuu wa BAWACHA, viongozi na wanachama, ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Tumechelewa kuanza kidogo, tunaomba radhi, lakini hatimaye sasa tuko tayari kwa ajili ya kuanza. Msemaji mkuu leo kwenye mkutano huu ni mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ana mambo mawili mahususi ya kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu ndugu waandishi wa habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha uje uweze kusema na wanahabari hawa. Karibu sana.
Ndugu viongozi mbalimbali wa chama chetu kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya kanda, mikoa, majimbo, wilaya, kata, ndugu wanachama na wapenzi wa chama chetu, bila kuwasahau Watanzania wenzetu wote wanaotusikiliza ndani ya mipaka ya nchi yetu na nje ya mipaka ya nchi yetu, ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya mainstream media na social media, vya kitaifa na vya kimataifa. Kwanza tunawaomba radhi kwamba press conference yetu ili suppose kuanza saa 5, lakini imesogezwa mbele kidogo hadi saa 6 kasorobo kwa sababu ya maombi mahususi ya baadhi ya wenzetu ambao hawakuweza kufika kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe radhi sana kwa usumbufu huo, na niwaombe radhi zaidi wale ambao walifika on time lakini wakalazimika kuwasubiri wengine. Leo kwa niaba ya chama chetu, chama chenu cha Chadema, nitazungumza mambo mawili mahususi, mambo ambayo sisi kama chama tunaamini yanagusa maisha ya kila siku ya Watanzania wenzetu, yanagusa mstakabali na mshikamano katika taifa letu, yanazua taharuki ambayo haipaswi kuwepo, na yanazua hofu ambayo tunaona inaendelea kushamiri, na tunalazimika sasa kupaza sauti kwa kauli kali zaidi. Nitazungumza mambo mawili. La kwanza ni sintofahamu au sakata linaloendelea ndani ya nchi yetu, ambapo kumeendelea kuwa na wimbi kubwa la viongozi mbalimbali wa chama chetu, Watanzania wengine wasio wala na sehemu ya vyama vya siasa, wanaoendelea kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi yetu, na vyombo hivyo vya usalama vya nchi yetu vikaendelea kukaa kimya, kuwateka watu katika taratibu ambazo sio za kisheria, kutokuwafikisha kwenye vyombo vya kimahakama kwa utaratibu wa kisheria, na wengine vile vile kuuawa. Jambo hili nitalizungumza kwa sababu sisi kama chama kikuu cha upinzani tunaona sasa tufike hatua tupaze sauti kuwataka wenye mamlaka katika nchi yetu kutambua kwamba thamani ya maisha ya kila Mtanzania mwenzetu, narudia, thamani ya maisha ya kila Mtanzania mwenzetu ni kubwa kuliko kitu kingine chochote tunachokifikiria. Kwa sisi kama jamii ya Tanzania ni wajibu wetu wa kimsingi kabisa kabisa kusimama kuhakikisha kwamba haki kwa watu wote zinapatikana, na tusiendelee kuruhusu baadhi ya vyombo vya dola vikaendelea kuwatesa Watanzania, kuwaua Watanzania, kuwapoteza Watanzania na sisi tukakaa kimya. Lazima tuseme, na tunasema kwa kujiamini, na tunasema tukijua kwamba athari zake ni nini hata kwa maisha yetu binafsi. Lakini lazima tuseme na lazima tushikamane katika kuyasema haya, ili hatimaye ukatili huu usionekane kama ni mzaha ama ni ngonjera kama ambavyo baadhi ya viongozi wamekuwa wanasema. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba siku za hivi karibuni Tanganyika Law Society, chombo ambacho kinajumuisha wanasheria na mawakili katika taifa letu, kilitoka na tamko kuhusu na taarifa ya umma, taarifa kwa umma kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya utekaji nyara. Tanganyika Law Society ni chombo ambacho kimeundwa na Watanzania wenzetu ambao ni wasomi wabobezi wa sheria. Walitoka na orodha kubwa ya watu zaidi ya 80 kwa majina na kwa maeneo waliotoka. Taarifa ya TLS imetoka tangu tarehe 9 Agasti mwaka huu ikionyesha majina mbalimbali ya watu waliotekwa. Taarifa hii yenye kurasa karibu 18 imeonyesha orodha ya watu waliotekwa, wametekewa wapi na wengine kwa mashtaka gani, na wengine waliokutwa wamekufa katika vyumba vya kuhifadhi maiti kwenye hospitali kadha wa kadha katika nchi yetu. Inapotoka taarifa ya watu 80 kufa kwenye mazingira yasiyoeleweka, alafu vyombo vinavyohusika vya dola navyo vikakaa kimya na watawala wengine wakaendelea kubeza. Hili ni jambo ambalo limetulazimisha sisi kama chama kikuu cha upinzani kuungana na TLS na wadau wengine mbalimbali kupaza sauti na kueleza kile cha ziada ambapo vyombo vyetu vya uchunguzi ndani ya chama vinaweza vikautoa kwa umma. Ndugu waandishi wa habari, sio Tanganyika Law Society pekee ambao wametoka na orodha ya watu ambao wameumizwa na kupotezwa katika nchi yetu. Shirika la utangazaji la kimataifa la BBC la Uingereza lilifanya uchunguzi na kufikia baadhi ya familia za watu ambao wametekwa na wakatoa ushuhuda wa ndugu zao walivyopotea kwenye mazingira hayo ya kutatanisha. Na jeshi letu la polisi halikubali kukiri mahali popote kwamba lilihusika.
Viongozi wetu mbalimbali ndani ya chama nao wamefanya uchunguzi, akiwepo kiongozi wetu Boni Jacob ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika kufanya ufuatiliaji wa mambo haya, akiriski maisha yake. Sio jambo jepesi kama unavyofikiria kuwatetea watu ambao wameuawa na vyombo vya dola, kwa sababu na wewe unakuwa victim ama unakuwa victim in waiting, kwamba pengine kuna wakati utafika na wewe utakuwa mhanga kwa sababu ya kuwatetea the voiceless. Naye pamoja na viongozi wengine na vijana wengine waandamizi ndani ya chama nao wamefanya uchunguzi, wakabaini orodha ndefu ya watu walioumizwa, watu waliokufa na wameokotwa wapi wale waliopatikana na kuthibitika kwamba wamekufa. Haya mambo yako kwenye public domain, na baadaye waandishi wa habari mkitaka orodha zote hizi, Mheshimiwa Mrema atashare electronic au digital na ninyi, kwa sababu ni nyaraka ndefu, kuweza kuona mambo haya ni kina nani hao ambao tunawazungumza. Sasa baada ya utangulizi huo, ndugu waandishi wa habari, kazi yetu kubwa kama chama imejikita kwenye uchunguzi kwenye kanda maalum ya kipolisi ya Dar es Salaam. Katika matukio yote yaliyoripotiwa nchi nzima ya watu kupotea, ya watu kutekwa, asilimia zaidi ya 60 ya waliotekwa wametekwa katika eneo la mamlaka ya kanda maalum ya Dar es Salaam, zaidi ya asilimia 60. Na ndugu waandishi wa habari, katika utekaji huu wahanga wa mwisho wa kutekwa na vyombo vya dola walikuwa ni viongozi waandamizi wa chama chetu. Kuna ndugu yetu kiongozi mwenzetu ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Temeke, ndugu Mlai, amekamatwa tarehe 18 asubuhi saa 5. Akakamatwa akiwa na wenzie wawili ambao nao mmoja ni kiongozi wetu Deusdedith Soka ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Bavicha Temeke, na kijana mwingine aliyejulikana kama Mbise. Hawa watatu wamekamatwa na vyombo vya dola. Sasa ndugu waandishi wa habari, sisi tumefuatilizia ukamataji na ukamatwaji wa viongozi wetu hawa. Na hili sio swala la kisiasa pekee kama ambavyo wengi wanaweza kuliona kwamba mwenyekiti Mbowe na viongozi wa Chadema wanapiga propaganda za kisiasa. Kwenye umma huu familia ya wahanga hawa zipo. Mheshimiwa Mrema sijui wamekaa wapi wapi ndugu zake na Soka, ndugu zake na Mlai wako wapi? Hebu tunaomba wasimame tafadhali.
Njooni huku mbele.
Njoni huku mbele. Wale wahanga wengine wote ambao ndugu zenu wamepotea kwa njia moja au nyingine, kama mpo huko tafadhali, hebu sogeni mbele.
Yuko na familia ya Mbise
Naam. Sogeni tukaeni kwenye mstari. Msifikirie tunaongea mambo ya kufikirika kama yule aliyesema kwamba ni nini eti ni drama. Hii sio drama, ni machozi na maisha ya watu.
Sogea, sogea kutubele. Hawa sio walio mbele yenu, sio viongozi wa Chadema, wala hatujui wao ni wanachama wa chama gani. Wewe ni CCM. Haya, huyo ni CCM. Wengine inawezekana ikawa Chadema ama hawana chama. Lakini cha msingi ni kwamba hawa ni raia wenzetu, wa Tanzania wenzetu ambao wamepotezewa ndugu zao na vyombo hivi vya ulinzi na usalama katika nchi. Turuhusu machozi kiasi gani ya mwagike, watawala wajue watu wanaumia. Turuhusu damu kiasi gani iendelee kumwagika ili wenye mamlaka wajue wana wajibu wa kufanya kuyaponya majeraha ya Watanzania wenzao. Ndugu zangu, asanteni, mmeshapata picha pamoja, waandishi wamewaona. Baadaye watakuwepo hapa. Mnaotaka kuwahoji mtawahoji, ila kwa sasa itoshe kwamba hatuzungumzi kwa ajili tu ni kiongozi wetu. Tunazungumza kwa sababu tuna wajibu na dhamana ya kuitetea jamii ambayo sisi ni sehemu ya uongozi wake. Uchunguzi wetu umetufikisha wapi? Tumechunguza kama chama kutoka vyanzo vyetu vya ndani na kutoka vyanzo vingine vya ndani ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa nitaeleza kwa kifupi sana ni nini tumekigundua, ni nani tunawanyoshea kidole ili jeshi la polisi na hao wahusika wengine watusute, watuambia Mbowe na Chadema mnasema uongo. Uchunguzi wetu unatupeleka wapi? Moja, kuna kitu kinachoitwa kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam Task Force ya ulinzi na usalama. Task Force hii ilipoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa ikishirikisha wadau kutoka jeshi la polisi, usalama wa taifa na hata jeshi la wananchi. Katika hatua za baadaye, jeshi la wananchi liliondoka katika operation hii. Na task force hii ilivyoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa kama kikosi maalumu cha kupambana na wizi kikiitwa anti-robbery. Nisikilize kwa makini. Hawa walianza kama kikosi cha anti-robbery ambacho kinasimamiwa au kiko chini wa ZCO, Zonal Crime Officer wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye sasa hivi anayeongoza ofisi hiyo anaitwa ACP Faustin Mafwere, Assistant Commissioner of Police Faustin Mafwere. Huyu ndio mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai katika kanda maalum ya Dar es Salaam, na ndio huyu ambaye anasimamia moja kwa moja kikosi cha anti-robbery. Kabla Mafwere wako waliomtangulia, na mzungumza Mafwere kama mwenye ofisi leo. Operation Center ya kikosi hiki iko Chang'ombe, kituo cha polisi Chang'ombe, Kwa nyuma. Na mtambue kikosi hiki hakiingiliwi na mfumo wa kawaida wa utawala wa polisi. Kwa hiyo hakiopereti ndani ya vituo vya polisi, wala hakiopereti kwa kutumia taratibu za PGO, Police General Order, ambayo inatumika na kuelekeza namna ya kukamata, namna ya kushtaki na vitu kama hivyo. Hawa hawana utaratibu huo, wana utaratibu wa kioperation. Na nyuma ya kituo cha polisi cha Chang'ombe, bezi ya watu hawa ya operation ipo na imetengenezewa uzio wa mabanzi ya mbao. Pale ndani wanateswa watu, wanaumizwa watu, wanafinywa watu. Pale ndiko mateso makubwa ya raia wa Tanzania yanapopitia. Kwa taarifa tulizonazo kwa mwaka huu na sehemu ya mwaka jana, wako Watanzania zaidi ya 200 katika ukanda huu na nje ya ukanda huu, ndani ya kanda hii ya Pwani ya Dar es Salaam na nje ya kanda hii, ambao hawajulikani walipo. Sio hawa 80 ambao wameripotiwa hapa na TLS, ni zaidi ya watu 200 wamepotea. Na mambo haya ni mwendelezo wa maelekezo ya viongozi wa serikali ambao huko nyuma walipata kusema shughulikeni nao. Yaani kwamba sasa yawezekana baadhi ya watu ambao wamepotezwa walikuwa wana jinai zinazowahusu. Inawezekana. Lakini hakuna jinai kwa sheria na katiba ya nchi yetu inayoruhusu vyombo vya dola kuhukumu mtu kwa jinai aliyoifanya bila kumfikisha kwenye mahakama za nchi yetu. Kwa hiyo hapawezi kuwepo kisingizio chochote kwamba huyu tuliyemshughulikia ni panya road ama huyu tuliyemshughulikia pengine ni mwizi. Hakuna justification. Hata mwizi anapaswa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na Watanzania mnaonisikia, sisi kama chama tumesema tuyaseme haya kwa sauti ili yasikike zaidi, tukiwaunga mkono Legal and Human Rights Center ambao tuna taarifa leo wamefungua kesi katika mahakama kuu katika utaratibu wa habeas corpus kuwataka polisi na vyombo vya dola viende mahakamani vikaeleze Soka yuko wapi, Mlai yuko wapi, Mbise yuko wapi, waliowateka siku ya tarehe 18 saa 5 asubuhi. Kama wana makosa watuambie, vijana wetu, viongozi wetu hawa wametenda kosa gani? Kama nilivyosema, utekaji huu umeambatana na mauaji. Awali watu waliokuwa wanauawa kienyeji nje ya mtaratibu walikuwa wanapelekwa muchware. Wengine kama kina Sativa walipelekwa kwenye pori la Katavi wakaliwe na fisi, kwa sababu wanasema Katavi ndio pori lenye fisi wakali ambao hata mfupa wanautafuna kama biskuti. Mwenyezi Mungu akupenda akamuokoa. Sativa alikamatwa na kikosi hiki cha Mafwele, na Mafwele anajua, na kikosi hiki ndicho kimemkamata Soka, ndicho kimemkamata Mlai, ndicho kimemkamata Mbise.
Nitawataja baadhi majina yao, au mnasemaje? Nimesema na niko tayari kwa msalaba huu, mimi na viongozi wenzangu tuliofanya kazi hii. Hatua za kwanza, maiti zilikuwa zinapelekwa muchware. Siku hizi maiti hazipelekwi muchware. Kwa kuna wengi wamekufa hapa, hakuna uthibitisho wameuawa wapi. Vyanzo vyetu ndani ya jeshi vinatueleza mahali miili inatelekezwa. Tukifika mahali sahihi tutaeleza miili inatekelezwa wapi. Ndugu zangu, mama mmoja polisi anayejulikana kwa jina la Semageni Shabani, mweupe, Semageni. ZCO tuambie Semageni ni nani? Huyu ndio aliyemrongosha Soka na huyu ndio aliyemrongosha Sativa. Huyu. Na kwa upande wa Soka pamoja na Mlai na Mbise, simu ya mwisho aliyepigiwa Soka ilipigwa saa 5:02 asubuhi tarehe 18 siku ya Jumamosi, na waliongea naye kwa muda wa dakika 17. Na hapa wakimwambia Soka aende kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, sio Kilwa Road, Chang'ombe, akachukue pikipiki yake iliyokuwa imepotea mwaka jana, imeibiwa mwaka jana. Soka akampitia katibu wake wa chama wa wilaya Bwana Mlai na dereva wa bodaboda huyo Mbise aliyekuwa anaendesha pikipiki yake kabla haijaibiwa mwaka jana. Kwa hiyo wakawa watatu wanakwenda kituo cha polisi. Huyu dada Semageni Shabani ndio alikuwa na coordinate, na wakiwa wanatembea kwenda kituoni, gari ikafuata Noah ya rangi ya blue ikawabeba vijana wetu hawa. Hadi leo polisi Oysterbay, polisi zote za Dar es Salaam zinakaa na zijui wako wapi. ZCO Mafwele na timu yako mnajua watoto wetu hao wako wapi. Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho wakazungumza na ndio ikampeleka kwenye mtego waliotega, ilikuwa ni simu namba 0657 144 802. Hii ndio simu ya mwisho aliyopigiwa Soka, na tuna printout ya mawasiliano yote ya Soka. Msituulize tumeipata wapi. Kwa hiyo tunatambua ni nani aliwasiliana na Soka kwenye printout. Sasa wenye mwenyewe mtatafuta huyo mtu ni nani. Mimi sitaki kuambia huyo mwenye hiyo simu ni nani. Lakini nimemtaja mama mmoja ambaye alikuwa kinara katika utekaji wa Sativa na amekuwa kinara kwenye utekaji wa Soka. Ni timu ya hawa watu wa task force ambao zamani walikuwa anti-robbery, leo imegeuka sio anti-robbery tena. Wanadili na wananchi kwa maslahi mengine ambayo ni nje ya maslahi ya usalama wa nchi yetu. Askari wetu wanajulikana kwa kawaida kwa jina moja moja. Muulizeni Kamanda Mafwere ZCO, Inspector Alex wa kikosi hicho cha ng'ombe ni nani? Hawa ndio wanaoshughulika na raia wasio na hatia, ama hata kama wana hatia katika utaratibu nje ya sheria. Kuna askari anaitwa Clement wa task force. Kuna askari anaitwa Francis wa task force, wanajulikana. Utasema Mbowe sema jina la pili, mimi naambia jina moja, hawa wajazie la pili. Nimeshawaambia mpaka kituo chao cha kazi kilipo. Kuna mtu anaitwa Christopher mwenye namba ya simu 0715320320. Watu wakatili wa kiwango cha lami hawa. Kama ni noma na iwe nini jamani? Acha iwe noma. Huyu Clement namba yake ya simu ni 0717770425. Yuko mwingine anaitwa Salum na mwingine anaitwa Modi. Kwa leo itoshe mimi kuwasema hawa. Nimewambia bosi wao ni nani, wanaoperate wapi, ndani ya mabasi inafanyika nini. Hawa wanaowateka hawawalazi katika mahabusu za kawaida za polisi, wanawalaza katika maeneo mbalimbali, wengine wanatembea nao ndani ya magari. Nimewazungumza hawa watatu wa Dar es Salaam. Kule mkoani Rukwa, kiongozi wetu mwingine Deonizi Kipanya ametekwa, sio wiki, sio siku tatu. Huyu ni kiongozi wetu wa wilaya, ni wa wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya. Huyu amepotea tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe leo siku ya 27. Unasemaje umjui mtu alipo? Hau. Tuna kiongozi wetu mwingine anaitwa Twaha Kombo Mbwana kule Tanga Handeni, mna taarifa hizi. Alibebwa zaidi ya mwezi umepita. Tukapiga kelele, mwenyewe nilikuwa Tanga Handeni. Hatimaye ametokea, amepigwa, ameumizwa, lakini mpaka leo amemweka ndani. Hatujui usalama wa vijana wetu kina Soka, kina Mlai, kina Mbise ukoje. Hatujui usalama wa Dionis Kipanya ukoje huko walikompeleka. Sasa hao waliomkamata huko sijui kama ni wa Dar es Salaam. Mimi naongea wa Dar es Salaam waliodili na kina Mbise. Lakini wote hawa wanatuhusu na wote hawa ni ndugu zetu. Ndugu waandishi wa habari, tumesema tuyaseme haya bila woga, na naomba Watanzania wenzangu tuungane katika hili. Tabia ya uoga, ya uoga, ya uoga, yani ni kwamba wote tutakufa siku moja. Sasa tuchague, tunakufa tukisimamia kweli na haki, ama tunakufa tukiwa tumepiga magoti kwa watu dhalimu nje ya utaratibu wa kiutawala. Sasa nchi hii ina uongozi. Niende kwenye kuhitimisha hoja hii. Nchi hii ina uongozi, na kiongozi mkuu wa nchi yetu kama wote tunavyomjua ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa bahati mbaya kwenye jambo hili ameshafanya matukio mawili ya kusikitisha sana. Kwanza, alichanga milioni 35 kumsaidia mhanga bila yeye kama amiri jeshi mkuu kutuambia huyu mhanga alipatikana patikanaje. Yaani kiongozi mkuu wa nchi ambaye sisi Kiingereza tunamuita ni chief comforter, hatutegemei akimbilie kutoa msaada wa matibabu. Kabla ya msaada wa matibabu ambao nao ni wa muhimu, kwanza angetusaidia kujua huyu mtu Alipatikana patikanaje na hatia na alipitia ruti gani hadi akapatikana amepigwa mpaka risasi ya fuvu? Tena baadaye rais akatoa kauli kwamba utekaji ni drama. Madam President, utekaji is not a drama. Utekaji ni real. Wamelia wamama, wamelia wababa wazima hapa. Madam President anasema ni drama kwa sababu vyombo vyake vinamwambia mama ni drama. It's not drama. Hili jambo linatakiwa likomeshwe na lisimamishwe, kwa sababu watu sasa, yawezekana niseme sisi sio malaika, yawezekana tuna makosa. Tukamateni and charge us, tujitetee kwa utaratibu wa katiba ya nchi, sio kututeka, kututesa, kutulazimisha tuconfess makosa ambayo hatuna. Tatizo kubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachadema na Watanzania mnaonisikiliza, ni kwamba jeshi hili hili ambalo ndio victim, I mean, ambalo ndio culprit, eti ndio hilo hilo linajichunguza. Hatutakaa tupate ukweli, kwa sababu jeshi hilo ndilo linalotenda dhambi hii na jinai hii. Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atumie mamlaka yake kwa mujibu wa Inquest Act ya 2019. Inquest Act ni sheria ya uchunguzi mahususi. Aunde kitu kinachoitwa tume ya kimahakama ya majaji, the Judicial Commission of Inquiry. Ichunguze tuhuma zote hizi, iwasikilize wahanga, iwasikilize mashuhuda, ifuatilizie mamia ya Watanzania hawa waliouawa katika utaratibu ulio tofauti. Madam President ana mamlaka hayo, na Judicial Commission of Inquiry haiwezi ikaundwa na mtu mwingine yeyote isipokuwa amiri jeshi mkuu wa nchi yetu. Kuliachia jeshi la polisi, Madam President, likakuletea taarifa eti uko hivi wanajiteka wenyewe. This is sad. Kwa hiyo tunamtaka Madam President haraka atuundie taifa hili ili kurudisha amani na mshikamano na utulivu kwenye taifa. Aunde Judicial Commission of Inquiry ichunguze haya anayozungumza Mbowe na mengine mengi ambayo hajazungumzwa na watu. Pili, ni matumaini yangu kwamba commission hii itayoundwa itaweza kusimamia kweli na haki na irejeshee watu uhuru wao, wale wote ambao bado wanashikiliwa katika njia ambazo si za utaratibu wa kawaida. Na rais apige marufuku kitu kinachoitwa task force ya vyombo vyake vya ulinzi na usalama, yeye kama amiri jeshi mkuu, kwa sababu vyombo hivi havifuati sheria, vinatumia utashi wa watu binafsi. Askari hawa naowataja, wengine wamehusika katika mambo ya kihalifu ya kitapeli kwa kutumia mwavuli wa jeshi la polisi. Haya mambo yafanyiwe uchunguzi. Wanahusika wanajua Mbowe nasema kweli. Rais afikirie tena. Mwaka jana ilipitishwa sheria ya usalama wa taifa. Sheria ya usalama wa taifa iliyopitishwa bungeni tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 2023. The Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act of 2023. Sheria hii, ndugu waandishi wa habari, Katika kifungu cha 4.3 kinatoa haki ya maofisa wa usalama wa taifa. Narudia, sheria hii kwenye kifungu cha 4.3 miongoni mwa mambo mengine kinatoa ruhusa kwa maofisa wa usalama wa taifa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kukamata watu wanaowadhania wao wanahatarisha usalama wa nchi. Sasa usalama wa taifa katika nchi yetu hawana mfumo ulio rasmi.
Wa kukamata, kuhifadhi, kushtaki kama ilivyokuwa polisi kupitia PGO. Ndio sababu watu wakipotelewa watu wao wanakimbilia polisi, ambako tunajua ndiko kwenye utaratibu wa kisheria. Kumbe leo kuna mamlaka nyingine ya kiusalama inakamata watu, hatujui wanawapeleka mahabusu wapi, hatujui wanawachaji na nini. Zamani usalama wa taifa wanamhitaji Mrema, watashughulika na polisi, polisi itamwaresti Mrema, Mrema ataingia ndani ya mahabusu kwa utaratibu wa kipolisi, wale watamchukua kule, watamhoji wanachokitaka. Sheria hii mwaka jana imepitishwa na Bunge. Usalama wa taifa anaweza akajitokea popote, akakudaka popote, akapotea na wewe hujui amepelekwa mahabusu gani, kwa utaratibu gani, na huna mahali pa kuuliza. Hii ndio sehemu ya majibu ya sheria ile. Tunataka rais wa repeal, wafute kifungu hiki ambacho kinatoa nafasi kwa maofisa wa usalama wa taifa kwenye nchi hii kuwakamata raia bila kutoa maelezo mahali popote, bila kuwapeleka vituo vya polisi, bila sisi raia kujua tunapelekwa wapi ama ndugu zetu wahanga wamepelekwa wapi. Nimemtaka rais kwa sababu leo mamlaka zote za vyombo vya ulinzi na usalama kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo imerejeshwa kwenye mamlaka ya rais. Kwa maneno haya ambayo nanukuu kwenye sheria: The service shall operate as one of the defense and security organs under the general superintendence of the president. Sheria ndio imesema. Kwa hiyo siwezi nikamtafuta waziri mkuu nikamuuliza hili, namuuliza rais wa nchi mwenyewe, amiri jeshi mkuu, kwa sababu sheria imesema vyombo vyote vya ulinzi ikiwemo usalama wa taifa vitaongozwa moja kwa moja chini ya ofisi yake. 4.3 ya Tanzania Intelligence and Security Services Amendment Act of 2023. Rai yangu kwa Watanzania,
Tufike mahali tusiendelee kupiga magoti wakati tunamalizwa. Rai yangu kwa Watanzania, yeyote anayekuja kujaribu kuaresti mtu bila kujitambulisha adequately, kataeni, resist. Yaani tusikae kama maboya, mijitu inakuja na magari ambayo sio magari rasmi ya polisi, magari yenye namba za kiraia, wenyewe wamevaa nguo za kiraia, wengine natambua na rastaman, ni marastaman, wanakuja wanakamata watu kama kuku, watu wanawaogopa, wanaondoka nao, wala hawajitambulishi. Raia tufike mahali tukatae kukamatwa kama kuku. Mtu ambaye hawezi akajitambulisha, sizuii vyombo vya dola kufanya kazi yake. Kama ni polisi wanataka kumwaresti Mbowe, wanataka kumwaresti Mnyika ama dada yangu Catherine, wamfuate wajitambulishe, sisi kama PGO inavyoelekeza. Utamaduni wa kukamata watu kama mnakamata kwale porini si sahihi. Kwa hiyo Watanzania na sisi tunatakiwa kuwa vigilant. Tusikubali kila tunachofanyiwa tukakidaka katika ujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu, hili tumelizungumza kwa Watanzania na vyombo vya habari. Sisi kama chama, katibu mkuu tunamwomba na timu yake ya secretariat wapeleke waraka mahususi kwa rais ya haya anayoyazungumza hapa. Kama hataelezwa na watu wake, basi sisi tutampelekea barua moja kwa moja. Rais, chukua hatua, Watanzania wanaugua, wanaumia, wananyanyaswa, wanauawa. Kwa leo nilimalizie hili la udukuaji. Sisi kama chama tunaungana na wengine wote, wadau wengine mbalimbali ambao kwa njia moja ama nyingine wameamua kuchukua risk, kuchukua wajibu wa kutetea the voice of the voiceless. Waandishi wa habari, nimewaalika kuzungumza na familia za wahanga ambao wako hapa, ni wachache. Tumesema tutawatambazia taarifa za uchunguzi za BBC, taarifa za timu yetu ya chama ikiwa chini ya Boniface Jacob na taarifa nyingine ya TLS, Tanganyika Law Society, ili iwape urahisi wa rejea katika mambo yenu ya habari. Jambo la pili, ndugu wanahabari, ambalo ningependa kulizungumza ni jambo la Ngorongoro. Hili nalizungumza ili sio kwamba ni mara ya kwanza tunalizungumza. Hata jana mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini Godbless Lema amelifanyia mkutano waandishi wa habari kwa sababu Ngorongoro ni sehemu ya kanda ya kaskazini. Aidha, viongozi wengine waandamizi wa chama wamelizungumza mara nyingi, Mheshimiwa Lissu amelizungumza mara nyingi, mimi nimelizungumza mara nyingi, lakini lazima tuendelee kuweka msisitizo katika kila hatua swala la Ngorongoro. Hili nalo wadau wengine wengi wamelizungumza ndani ya vyama vya siasa na nje. Taasisi za dini zimekemea, Tanganyika Law Society wamekemea, wanasheria mmoja mmoja wamekemea, na wengine wamekuwa tayari kuchukua legal action. Sasa sisi kama chama, msimamo wetu latest ni nini? Kwanza tunakubaliana na wenzetu wote ambao wanasimama kwenye msimamo kwamba Wamasai wa Ngorongoro ni raia halali wa nchi yetu wenye maeneo yao ya asili yanayopaswa kuheshimiwa na kuenziwa, pamoja na utajiri mkubwa wa wanyamapori unaozunguka maeneo yao. Hilo kwanza, msimamo wetu wa chama uwepo pale straight. Sasa imetoka amri ya vyombo vyetu vya serikali eti na waziri kufuta kata, vijiji na vitongoji katika tarafa ya Ngorongoro. Yaani unapoamua unafuta Mikocheni, sisi tunaishi Mikocheni, unatuachaje? Kwamba sio raia wa nchi yako, ni wageni? Kwamba hatuna haki ya chochote, kwa sababu kama kijiji kinafutwa, maana yake ni kwamba kinafutwa na huduma zake zote za kijamii. Haiwezi kapata elimu, hawezi wakapata maji, hawezi wakapata afya, hawezi wakajengewa barabara, hawezi wakapewa chochote na serikali yao. This is sad, this is insane. Kwa hiyo sisi kama chama tunapinga kufuta vijiji hivi. Wanasheria kama TLS na Tambua na wengine wamesema watakwenda kwenye vyombo vya dola, vyombo vya mahakama kuredress jambo hili. Sisi kama chama tutaungana nao na wengine wote, wadau wengine wote katika hatua zote kutafuta restoration ya justice katika watu wa Ngorongoro. Tunaitaka serikali bila kujali lini suluhisho la mwisho litapatikana, haraka irejeshe huduma zote za kijamii kwa raia wa Ngorongoro. Unaachaje wamama na watoto bila matibabu? Unaacha kupeleka dawa? How can you do that? Hiyo ni genocide. Hiyo ni genocide. Yaani genocide ni mkakati wa kufuta jamii fulani. That is cultural genocide. Kama una mgogoro na watu, hata wafungwa ambao wamehukumiwa kifo, mimi nimeishi nao gerezani, wanapewa chakula, wanapewa matibabu. Unafungaje huduma za matibabu kwa binadamu wanaoishi? Kuna watoto, kuna wamama. How can you do that? Jamani. Kwa hiyo tunaitaka serikali irejeshe haraka huduma za kijamii kwa jamii yote ya Ngorongoro. Tatu, mamlaka za uchaguzi, ita tume huru ya uchaguzi, ita TAMISEMI, ita chochote. Mamlaka za uchaguzi zirejeshe haraka haki ya wananchi wa Ngorongoro kushiriki michakato yote ya kuwapata viongozi, kuchagua na kuchaguliwa na kuwapata viongozi wao. Hata kama kuna mgogoro, mgogoro hauwezi kuisha kwa kuwanyima watu haki zao za msingi. Haki za msingi haziwezi kuepukika kwa chochote kile. Haki za msingi lazima wananchi hao waendelee kupewa. Kuna watu karibu 100,000 Ngorongoro, over 100,000, unasema eti hutaki kabisa kuwatambua uwepo wao, unawanyima haki ya kuchagua, kuchaguliwa, unafuta vijiji. Unataka kutuambia nini? Kwa hiyo wale umewafanya ni kama wamekuwa sasa nyani au wamekuwa sawasawa na pundamilia kule. Maana wale pundamilia hawajui kama kuna kijiji. Swala wa Ngorongoro au tembo wa Ngorongoro hawajui kama kuna kijiji. Kwa hiyo sasa unawafanya Wamasai nao wawe kama twiga na swala, hawajui kijiji wala mipaka ya kiutawala kiserikali. This is hii haingii akilini jamani. Sasa tunamtaka rais tena kama mfariji mkuu, comforter in chief wa nchi yetu, atumie mamlaka yake kurejesha haki za kiraia kwa wananchi wa Ngorongoro. Hakuna sababu yoyote inayoweza kuelezeka kuwanyima wananchi hawa haki zao za kiraia. Katiba ya nchi yetu inatoa haki ya kuishi, haki ya kusikilizwa, haki ya kutokutwezwa. Hawa watu wanatezwa, is unconstitutional. La mwisho, bila kujali nani amesimama wapi, tatizo la Ngorongoro haliwezi kumalizwa kwa mitutu ya bunduki. Ndio msimamo wa Chadema. Mtamwaga damu zisizo na hatia, mtaumiza taifa hili, mtachafua machafuko haya yatasambaa nchi nzima, mtakuja kujuta. Serikali irudi kwenye meza ya kuzungumza na wananchi wa Ngorongoro. Hawa watu wana haki zote za msingi. Kama ni kuhamisha, wahamishwe kwa ridhaa yao, kwa ushawishi watakaopewa, lakini sio kwa kutumia nguvu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu waandishi wa habari, hayo ndio mambo ya msingi nilitaka nizungumze kwa niaba ya chama chetu. Nawashukuru kwa kuja, nawashukuru kwa kunisikiliza. Mheshimiwa, sijui kama kuna maswali ama hakuna, basi mimi nitakuwa kwa hapo nimemaliza. Na kama nilivyowaambia mapema, wale wahanga wetu wako hapa. Yeyote ambaye angependa kuzungumza nao wako huru kuzungumza, hawaelezi wazungumze nini, watajua watakachozungumza wenyewe. Mimi katika hatua sasa niwashukuru. Kama kuna maswali, Mheshimiwa Mrema atayaratibu. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nafikiri ujumbe wako umeeleweka na waandishi wa habari wameelewa. Kwa hiyo kwa leo mtuwie radhi, hatutakuwa na maswali ili mpate nafasi ya kuzungumza na familia za wahanga, kila mmoja kwa wakati wake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kuondoka.